Mpendwa, karibu kwenye kipindi chetu ambacho ni kipindi chenu pia. Je, kuna umuhimu wa mama katika familia? Ni kipindi ambacho kitasababisha mimi na wewe kuweza kufahamu mengi zaidi. Hivyo basi, usikose kufuatilia kipindi hiki. Ni ndani ya JCTV. Ni kipindi ambacho kimeandaliwa na mimi mwenyewe Bukuru Efrazi. Karibuni. Karibu kwa mara nyingine tena mpenzi wa JCTV. Nikwambie ni ule muda wetu tena ambao tunapenda kuzoea kutizama ama kufuatilia kipindi cha wamama ambacho kinasema je, kuna umuhimu wa mama katika familia? Kwa sababu tunafahamu kwamba kuna wamama wengi ambao hawafahamu umuhimu wao katika familia. Ni kama kawaida mwandalizi wa kipindi hichi kila siku kwenye maiki anakuwa ni mimi mwenyewe Efrazi Bukuru. Na kama kawaida yangu mimi wanapenda kutafuta wamama ambao wako kwenye ndoa, wenyewe wanajua mengi sana na kuweza kutueleza mengi sana ili tuweze kufahamu. Nimepata mwanamama mwingine ambaye alikubali uwito wa kuweza kuingia katika ndani ya jumba ya JCTV. Nikukaribishe, karibu.
Asante sana.
Unajisikiaje kwanza kufika ndani ya JCTV?
Nafurahi sana.
Na kuona kwamba wewe ni mwanamama na kipindi chetu ni umuhimu wa mama katika familia.
Yeah.
Kuna wale wamama ambao hawafahamu mama ni nani. Tungetaka utuambie mama ni nani katika familia.
Sijui niseme aje kwa sababu mama anamaanisha kitu kikubwa sana.
Ndio.
Sio kwa familia tu ila kwa nchi nzima. Mwanamama ni mtu muhimu sana katika jamii. Mwanamama naweza nikasema anaweza kwa sababu nasema ni mtu muhimu sana kwa sababu anaweza kafanya vitu vitano kwa dakika moja. Anaweza kuwa iko na kosha mtoto, hapo hapo iko na pika, hapo hapo iko na fua. Ndio maana wanasema kwa Kirundi ni maboko igihumbi. Yeah.
Sasa tunasikia kwamba unasema kwamba mama ni kitu, yani ni mtu mkubwa sana katika familia na anaweza akafanya mambo mengi au mambo matano yote kwa pamoja.
Yeah.
Na kwa wale wa mama ambao unakutana anakuwa yani hajitambui wala hafahamu umuhimu wake kwenye familia, kama hao wa mama unaweza ukawaambiaje?
Yeah, kuna wamama wengi hawajui umuhimu wao. Yeye anajua kwamba akishaolewa anakutana na mtumishi, anajua ashamaliza kila kitu.
Ndio.
Yaani mtumishi njoo kujua mume amekula, njoo kuandaa chakula. Na kuna wengine wamama unakutana anaamkia kazini. Kuna functionnaire unakutana wanashinda kazini, anatoka kazini jioni, hata jua eti watoto wameshinda aje, je watoto wamesoma.
Ndio.
Hivyo vyote ni vitu kina mama anapasha kufuatilia. Yeah.
Na kwa wale wa mama kama kisi unavyosema, anakuwa hatambui umuhimu wake yeye kama ameshapewa mtumishi, anakuwa yani hata sasa akiwa na mtumishi alafu kama ni bahati mbaya ama bahati nzuri tunaweza tukasema anakuwa amepata kazi, anaitwa wafunctionary kama kisi tunazoea kuzungumza huko kwetu, functionary anakuwa anafika nyumbani, wala usimuulize, atatizama kama kisi unasema, atatizama watoto kama kisi unavyosema.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa kama huyo mama wa hivyo, wewe kivyako kama mzazi ambaye unajua kwamba umuhimu wangu mimi katika familia, katika nani ndoa yangu, kama wewe mzazi kabisa unaweza kumwambia mama kivipi, ama unaweza kumuelezea mama aje kuhusu mzazi kama huyo?
Yeah. Anapaswa kurekebisha hiyo mambo kwa sababu hiyo mambo sio mazuri. Kwa sababu mimi nijiseme kibinafsi, mimi naamkia asubuhi kazini. Ila before kwenda kazini napaswa kujua mtoto ameenda kwa masomo, ameshakunywa chai, namwachia mtumishi wangu utapika hivi. Ila jioni nikifika, kwa sababu nakuwa sikushinda nyumbani, napaswa kujua je watoto wameshinda aje. Watoto wamekula. Unasikia? Vitu nimeacha vya kufanyika nyumbani, je vimefanyika au unaona? Ila yule muda wa kushinda nakuwa nimeshatoka kazini, napasha kujifanya nini, kuangalia acha mimi na mimi niende jikoni nikamwandalie nini mume wangu. Hauwezi ukaikaa hivyo hivyo tu useme eti Mtumishi ndio atafanya yote.
Ndio.
Hapana.
Mhm.
Na watu ambao wako na tabia kama hizo sio nzuri hata kidogo. Wanapaswa kurekebisha kwa sababu unakuwa unaua vitu vingi.
Mhm.
Mume wako anaweza kuwa hakwambii, ili unakutana anakuwa na kuangalia tu, ili unakutana uko unaua vitu vingi.
Ndio.
Ni mtu muhimu sana kwa sababu anaweza kafanya vitu vitano kwa dakika moja.
Mhm.
Anaweza kuwa iko na kosha mtoto, hapo hapo iko na pika, hapo hapo iko na fua.
Mhm. Mhm.
Ndio maana wanasema kwa Kirundi ni maboko igihumbi.
Mm.
Yeah.
Sasa tunasikia kwamba unasema kwamba mama ni kitu, yani ni kitu ni mtu mkubwa sana katika familia na anaweza akafanya mambo mengi au mambo matano yote kwa pamoja.
Yeah.
Na kwa wale wa mama ambao unakutana anakuwa yani hajitambui wala hafahamu umuhimu wake kwenye familia, kama hao wa mama unaweza ukawaambiaje?
Yeah, kuna wamama wengi hawajui umuhimu wao. Yeye anajua kwamba akishaolewa anakutana na mtumishi, anajua ashamaliza kila kitu.
Aha. Ndio.
Yaani mtumishi njoo kujua mume amekula, njoo kuandaa chakula.
Mm.
Na kuna wengine wamama unakutana anaamkia kazini, kuna fonctionnaire unakutana wanashinda kazini, anatoka kazini jioni, hata jua eti watoto wameshinda aje, je watoto wamesoma.
Mm. Ndio.
Hivyo vyote ni vitu kina mama anapasha kufuatilia. Yeah.
Na kwa wale wa mama kama gisi unavyosema, anakuwa hatambui umuhimu wake yeye, kama ameshapewa mtumishi anakuwa yani hata sasa akiwa na mtumishi alafu kama ni bahati mbaya ama bahati nzuri tunaweza tukasema anakuwa amepata kazi, anaitwa wafunksioneri kama gisi tunazoea kuzungumza huku kwetu, funksioneri anakuwa anafika nyumbani, wala usimuulize, atatizama kama gisi unasema, atatizama watoto kama gisi unavyosema.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa kama huyo mama wa hivyo, wewe kivyako kama mzazi ambaye unajua kwamba umuhimu wangu mimi katika familia, katika nani ndoa yangu, kama wewe mzazi kabisa unaweza kumwambia mama kivipi, ama unaweza kumuelezea mama aje kuhusu mzazi kama huyo?
Yeah. Anapaswa kurekebisha hiyo mambo kwa sababu hiyo mambo sio mazuri.
Mm.
Kwa sababu mimi nijiseme kibinafsi, mimi naamkia asubuhi kazini.
Mm.
Ila before kwenda kazini napaswa kujua mtoto ameenda kwa masomo, ameshakunywa chai, namwachia mtumishi wangu utapika hivi.
Mhm. Mm.
Ila jioni nikifika, kwa sababu nakuwa sikushinda nyumbani, napaswa kujua je watoto wameshinda aje.
Mm. Mm.
Watoto wamekula. Unasikia?
Mhm.
Vitu nimeacha vya kufanyika nyumbani, je vimefanyika au unaona?
Mm.
Ila yule muda wa kushinda nakuwa nimeshatoka kazini, napaswa kujifanya nini, kuangalia acha mimi na mimi niende jikoni nikamwandalie nini mume wangu.
Mm.
Hauwezi ukaikaa hivyo hivyo tu useme eti mtumishi ndio atafanya yote.
Ndio.
Hapana.
Mhm.
Na watu ambao wako na tabia kama hizo sio nzuri hata kidogo. Wanapaswa kurekebisha kwa sababu unakuwa unaua vitu vingi.
Mhm.
Mume wako anaweza kuwa hakwambii, ili unakutana anakuwa na kuangalia tu, ili unakutana uko unaua vitu vingi.
Ndio. Mm.
Yeah.
Na kwa wale, na kitu ambacho naweza nikauliza kidogo ni kwa nini vurugu huwa zinatokea katika familia, yani vurugu zinatoka kati ya baba na mama.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Naweza nikauliza nani mwenyewe anakuwa, ni mtu gani kati ya mama na baba ambaye anaweza kuwa anasababisha vurugu zitokee katika nyumba?
Mimi kibinafsi hata kama niko mwanamama, naweza nikasema kama hiyo vurugu inaweza ikakuwa wewe mwanamama kama umefanya nini, umekubali itokee.
Mm.
Kwa sababu sisi na Biblia inasema mwanamke ni wa kunyenyekea.
Mm. Ndio.
Unasikia? Ila mume wako akiwa na hasira au hizo vurugu zimetokea, wewe unanyenyekea.
Mhm.
Unasema acha nimsikilize, hata kama yeye mume wako anaweza kuwa na makosa na yeye, kwa sababu na yeye ni mtu.
Mm. Mm.
Unaweza unamsikiliza kwanza, unaomba msamaha, unasema tuikae kwanza tujadiliane, tuyaongee. Kama wewe uko na hilo kosa, unaomba msamaha. Wala yeye ndiye iko na hiyo kosa, unamwambia lakini mume wangu vitu viko kama hivi, umefanya kosa na wewe, ila nimekusamee.
Mhm.
Nasikia? Sio mpaka lakini kile mume wako akienda juu na wewe unaenda juu, hamwezi mkasuluhisha kitu.
Mm. Na kwa wale wa mama wa baba ambao unakutana yeye hajui kuomba msamaha kwa sababu anasema eti mwanaume ni kichwa cha nyumba, si ndio?
Yeah. Eyo. Yeah, yeah.
Unakutana yeye ndo ameleta yale matatizo, hata kama mwanaume mwanamke ndio wa kujishusha. Kama wale wa baba, sasa wewe uko mwanamke unaweza ukafanyaje?
Yeah. Kwa gisi mimi najua. Kuna wabwana wenye hawajui kuomba msamaha.
Ndio.
Na 100% na ndio gisi wao wanasema ngo mwanaume hawage naomba msamaha, hawezi kanyenyekea mwanamke.
Na ni kwa nini sasa?
Sijui hiyo ni sijui kama ni maana ni tabia za Kirundi za Warundi, wameona Warundi, ila mimi namshukuru Mungu mume wangu haiko hivyo. Unasikia? Inatokeana na gisi mtu anaamini Mungu, kwa sababu mtu anajua neno la Mungu hawezi kaenda moyo mwende juu useme eti mimi siwezi nikanyenyekea. Kwa sababu mtu anajua Mungu anapaswa kujua mimi na mimi nimefanya kosa, na mimi niko mtu naweza nikakosa, naweza kumuomba msamaha mke wangu, nisamehe vitu viko hivi, nasikia. Ila sisi wanamama, kuna wanamke wengine unakutana wana mapembe, nasikia hawawezi wakanyenyekea, mume wake akimwambia anasema nini, utafanya nini, nafaa hivi. Sio vizuri hata kidogo.
Anakuwa hatulii.
Ya hatulii, unakutana mwanamke ni mwenye, naona.
Na kama wewe mwana uko mama mwenye ndoa, najua kwenye ndoa panakuwaga misukosuko.
Yeah. Yeah. Yeah.
Labda kuna ni changamoto gani ambacho ushawahi kupata ama kukutokea kwenye ndoa yako?
Yeah, mimi changamoto nishawahi kupata, naweza nikasema kukosa kazi na mume wangu akakosa kazi. Hiyo imekuwa changamoto ya mkubwa sana, kwa sababu unajua kuishi mwa nchi yetu bila huna kazi, uko na watoto wawili, mtoto wetu mkubwa anapaswa kusoma, anapaswa kula, kuna vitu vingi vingi vinakuwa vinahitajika, unasikia, katika familia. Hiyo ni changamoto sana, imenitokea kubwa sana.
Na wakati mlikuwa kama wewe na mume wako mlikuwa hamjapata kazi, kuna vurugu yoyote ile ambayo ilikuwa inatokea kama inatokea mume wako asikuheshimu, ama kila siku anakuwa anatoka penye ametoka anakuwa anakutukana hivyo ama anakukashifu?
Yeah. No, nadhani nikasema unaona wanaume wanakuwa wanapendelea kwanza wakuwe na cheo. Nasikia mwanaume anapenda akuwe na ile, akiwa na ile kazi anaona kama vile ni mwanaume.
Ndio.
Nasikia. Sasa kama hana hiyo kazi anaona kama vile unamdharau. Hata ukimwambia kitu kadogo anasema vile ananidharau kwa sababu sina kazi. Unaona? Ila lakini sio hivyo. Nasikia. Kuna sasa alikuwa anataka kushwana, unaona, anataka sasa vile anataka kuwa machangamoto mingi kwa sababu hiyo kosa kazi, ila mimi najituliza. Asa ukimwambia kitu anakuambia, ni kwa sababu sina kazi. Yaani unaniona mimi ni mjinga sina kitu. Ambia mimi sio hivyo. Ila umechukulia vibaya, unaona. Na hiyo yote ukishakuwa mwa hizo changamoto zote unaomba, vitu vyote vinaendeka vizuri.
Na katika ndoa ni kitu gani ambacho kinaweza kikasababisha mama kabisa, mama mwenyewe ambaye yuko kwenye ndoa, kama alikuwa na thamani ama alikuwa na heshima, ni kitu gani ambacho kinaweza kikasababisha ile heshima yake inashuka?
Yeah. Yeah. Ni vitu vingi sijui nikwambie aje. Kwanza heshima yako inaweza ikashuka kama mume wako yeye mwenyewe ameikushusha. Unaona?
Kivipi sasa hapa? Ndio ungetueleza vizuri.
Kama hakuheshimu tu katika jamii, si unajua unaweza kuwa unaishi na majirani, wanaona mume wako ni mtu mwenye maybe hakuheshimu, anakuambia gisi anataka, hasubiri mjadiliane chumbani.
Ndio.
Kawaida mume na mke wanapaswa kujadiliana, kuna vitu vyenyewe hawezi wakaongelea nje.
Ndio.
Unaona? Hapana kufika unamwambia we mbona hujaivisha? Umekushinda unafanya nini? Mbona unaona vitu kama hivyo? Kuna vitu kama hivyo ukimwambia mwanamke unamwambia katika mnaishi na wajirani, wanasema ule mtu mume wake anamtesa, anamshika vibaya. Kwa sababu nini? Ameongelea kila kitu nje hadharani. Ila kuna vitu vyenyewe hata mume wako mmekuwa mmeshwana aje, anapaswa kuita chumbani, anasubiri wala watoto wamelala, mnajadiliana mko wawili. Nasikia?
Ndio.
Yeah.
Na hapo nasikia kwamba unasema kwamba kitu ambacho kinaweza kikasababisha thamani ya mwanamke ama heshima ya mwanamke kuteremka ama kushuka inategemea na mwanaume, si ndio?
Yeah.
Sasa kwa yule mwanaume ambaye unakutana anamheshimu mke wake, yeye anamheshimu kabisa, anamheshimu, lakini unakutana majirani hawamheshimu yule mwanamke.
Yeah.
Inakuwa sasa inatokea na nini? Mume anamheshimu, anaheshimu mke wake, lakini majirani unakutana hata wafanyakazi wenzake unakutana hawamheshimu.
Yeye ndio hapo sasa atakuwa akujiheshimisha. Kwa sababu mimi sisikii hata kama kivyangu kama mume wangu ananiheshimu, wewe msiniheshimu, sisikii kwa kitu gani naweza kuwa imetokea hapo.
Kivipi sasa?
Inaweza katokea kwa sababu hata kwa wababa kuna watu wanakuwa, nafikiri huko mitaani penye unaishi ushaga sikia, ushaga wewe hata kusikia kwenye sikio zako unasikia kwamba wanasema huyu mwanamke kweli hata kama iko na mume mzuri lakini hajiheshimu.
Ya, kujiheshimu ça dépend kwa sababu kuna mtu unakutana mie kama mimi unakutana ni mwanamama hajitambui kama yeye ni mke wa mtu, unakutana anaongea na kila mtu, anaongea anatania na kila wanaume, watoto wadogo wadogo, unakutana kuna mitani hauwezi ukafanya ukiwa mke wa mtu.
Ndio.
Kuna watu hamwezi mkaongea.
Ndio.
Unaona? Kuna vitu hauwezi ukafanya. Njoo vile vingine hata ukifanyia watu wanakuambia ule mama hajiheshimu. Unajua kama ni mke wa mtu ila angalia vitu kunafanya barabarani. Unaona? Unakutana na mtu ile heshima anajitoa iko.
Hapo hapo ningependa niulize hapo, wanasema kwamba mke wa mtu hapashi kuongea na watu ovyo ovyo, watu sijui nini, au kuna vitu ambavyo anaweza kuwa anafanya barabarani, unakutana na mchonga kidole.
Yeah.
Kama kitu gani ambacho kabisa mtu anaweza kaona anasema mke wa fulani kweli hajiheshimu, au mama Queen hajiheshimu.
Yeah, for example, yeah. Unakutana, unaona, unaanza kwa mimi niko mke wa mtu, nakutana nimetembea barabarani nimevaa suti ya kufika huko.
Ndio.
Unaona, afu nimebanisha kabisa. Unakutana kila mwanaume ananitamani. Na tena mimi niko mke wa mtu, sipashi kutamaniwa na kila mtu. Ni mimi mwenyewe mimi ndio nimevitaka wanitamani, kwa sababu ningekuwa nataka wasinitamani afu wanichukulie vibaya, ningejiheshimu nikavaa vizuri nikajieneza. Unaona? Ila nimevaa chikopa ya kufika huku, nimebanisha, unaona? Na mwanaume wote atafika naona atanichukulia kisa atataka, atakuja kunishika. Hivyo ndio vitu wenye havipashwi kufanywa kama ukiwa mke wa mtu. Unakutana amekuja kukamata kwenye nataka. Wanafaa sema ule mke wa mtu ni mke wa mtu ila ajiheshimu, ana tabia mbaya. Unaona?
Kutokana na vazi lake.
Kutokana na vazi lake, kutokana na mitani yake, anakutana na kila mwanaume anambusu. Haiwezekani hiyo.
Sasa hapo nasikia kwamba unamaanisha kwamba vazi nayo inaweza kusababisha mwanamke asiheshimike.
Yeah. Yeah.
Sasa kama ni mume wako kwa mfano amekununulia, kwa sababu kuna wanaume ambao wanapendaga atoke na mke wake amevaa kama hizo nguo unasema, au amevaa kasuruali, unaona.
Yeah, macho. Yeah.
Sasa kama ni mume wako kabisa amekununulia hizo nguo, sasa ni makosa.
Mimi nawasia kama ni makosa, hata kama inaweza kuwa ni mume wako na we mume wako akununulia hizo nguo ukamkubalia kuzivaa, na wewe mwenyewe utakuwa hujiheshimu. Lakini mume wako akizikununulia ukamwambia mume wangu, hata kama unazipenda hizi nguo sio nzuri, hivi vitu nataka nioneshe sio vya wote, ni vyako.
Ni vya kwako.
Ni vya kwako. Kivipi unataka kila mtu avione avitamani? Kwa sababu hakuna mtu anaweza katamani kitu kimefunikiwa. Unasikia? Mtu anatamani kula chakula kimefungiwa, hauwezi kula kitu kikiko hadharani hivi.
Chenye kimefunikwa ndo kinakuwa na
Ya, na thamani. Hey.
Okay, nikisema tu wapenzi ama wapendwa wa JCTV, bado tunaendelea na kipindi chetu, kipindi cha wamama.
Ndio hivyo.
Je, kuna umuhimu wa mama katika familia? Nafikiri tunaendelea kusikiliza mengi, tunaendelea kufahamu mengi zaidi. Na hapa bado tu ningali na mwanamama, sijamwachilia bado, bado tungali naye. Ningependa kutu kuuliza ni kitu gani hasa katika familia ama kitu gani ambacho kinaweza kikasababisha mama asionekane mama kabisa kwenye familia yake?
Kivipi?
Anaweza kuwa yuko mama, mimi najiita niko mama. Kwa mfano kama vile wewe Mama Queen.
Yeah.
Barabarani uko Mama Queen, kweli unajiita uko Mama Queen, lakini ile umama haukufanani.
Yeah. Hii inatokana na ile ni mavazi nilikwambia. Yaani tunarudia kwa ile mavazi. Kuna watu anaweza kuwa ameshavaa, unasikia? Hivi anakuambia hivi, kuvaa vitu vya vitenge, kuvaa vitu vya makanzu ni vitu vya kujizeekesha. Unakutana umevaa, kuna vivazi umevaa, mtu hawezi kukupatia kama uko kina mama. Unaona? Unakutana umejichukulia kama vile rasta rasta, upo upo tu. Yaani unaona? Hata mtu unakutana umetoka na mume wako umevaa sijui upo upo, yani mtu anasema ukimuonesha huyu njoo madamu yangu, anakuambia huyu ndio mke wako. Ambie ndio mke wangu. Kwa nini wanashangaa? Kwa gisi umejikamata. Unaona? Hivyo vyote vimo ndani.
Na kwa nini mama ndo anapenda kulaumiwa kwenye familia?
Njo kile kingine nimekwambia kwa sababu si wakina mama tuko watu wa muhimu sana. Kila kitu kina, hata kama wanaume wanasema eti wao ni kichwa, I know ni kichwa. Ila uangalie mara mingi kila kitu kinaonekana kina mama, kosa lote linaanguka kwa mume.
Kwa mama.
Ni kama gisi vile wanakuambia mume akienda nje ya ndoa hilo sio kosa. Ila mwanamke akienda nje ya ndoa ni kosa kubwa sana na analaumiwa. Kwa nini? Na wakati wote mko, you understand?
Na wakati yenyewe wote ni wanadamu.
Yeah.
Aha, na mlifanya tuseme hilo kosa.
Nasikia. Lakini wanasema mwanamama ndo amefanya hilo kosa. Ndio kosa linafanya kuwa kubwa. Kwa sababu sisi nikasema tuko kichwa, tuko watu wa muhimu sana. Yaani sisi ndo wa ku protect ile ndoa. Sasa kama ndoa inaharibika, mara mingi wanasemanga ni mwanamke ndo ametuma hivi vyote vinaharibika. Kwa sababu wewe ungeshimama ukawa macho kabisa, hivi vyote havingekuwa. Yeah.
Na kwa nini baadhi ya wanawake wanapenda kuchukia sana sana wa mama zao wakwe, wa mama mkwe, afadhali wa baba, lakini wa mama mkwe unasikia kwa mfano amepata nani, ameolewa, lakini unasikia namwambia mimi siwezi nikaishi na mamako.
Yeah. Yeah.
Ni kwa nini?
Mimi naweza nikasema kitu kimoja hivi. Mara nyingi wakina mama wakwe zetu mara nyingi unakutanaga wanapenda sana watoto zao.
Watoto zao.
Yeah. Unakutana sasa ile kumpenda sana mtoto wake mwanaume, anakuwa anataka amchagulie nini mwanamke ambaye atakaja kuoa. Sasa inakutana mwanaume hakubali, anakwambia mimi nina mtu wangu navyopenda, napasha kuoa. Inakuwa ile kutosikilizana sasa. Anafika anamuoa. Kisha muoa sasa, panafaa panabaki ile bifu muda mrefu, anasema umeoa mwanamke ambaye mimi sipendi. Ndio ile ingine nakutana mwanamke akikawia kidogo kubeba mimba kuzaa, anakuambia si unaona nimekwambia ungeoa fulani hii yote haingefika. Ndio inakuwa ile bifu na kati ya mama mkwe na
Na mkazana niseme.
ya na mkazana, unaona.
Na hapo unaona unazungumzia kitu muhimu sana ya kusema kwamba mwanamke kama vile ameolewa na wakwe zake tuseme hawampendi wala walikuwa hawajimsikii, mwanaume anaamua kusema, ama tuseme ni yule mpenzi, yule mwanamke ambaye alikuwa anataka kuolewa ile ujumba, anaenda anaolewa, lakini mama yake tuseme mume wake yule anamwambia mimi niko nataka hata kama kuna utofauti, mama yangu hakupendi, labda ni kwa sababu hamjaishi naye, lakini mkiishi naye nafikiri yote yataisha.
Yeah.
Anakwambia njoo tuishi nyumbani, njoo uishi na mama. Kama ni hivyo kwa kweli, kama mama Queen anaweza akakubali.
Unajua wanasema mimi sasa nikakudanganya, ila unajua wanasema mtu anaweza kawa mzuri, ila ukiishi naye hapawezi pakakosa ile ugomvi. Wanakuambia unajua mtu kwa kuishi naye. Sasa unakutana mamako mkwe sio mtu mbaya au mkazana sio mtu mbaya, ila ukiishi naye hapakosi tule tuvitu dogo dogo ugomvi. Acha nikupe for example, anaweza kakwambia nitilie chai kwa meza. Mamako mkwe anakwambia. Inakutaniwa na wewe uko busy uko unafanya vitu vingine vingi kabisa. Ule muda kidogo tu wa kusubiri umalize kile kitu umfanyie hicho kitu ambacho amekuomba. Ukikawia naona sasa vile umemdharau. Anaambia mtoto wake, unaona? Mimi namuomba nitilie chai kwa meza. Anabaki mwa hivi. Si unaona kama nichukia, ananidharau. Wakati wao haumchukii, haukumdharau. Unaona?
Kwa wale wanawake ambao nakutana anafanyia kusudi na kusikia hapo unasema unaweza kuwa amekutuma kama mnaishi naye anakuambia mimi na shida nisaidie na maji ama nisaidie na bakuli hapo ama nataka kunywa chai, unasema eti niko na kazi. Lakini kuna mwingine kama niseme familia za kisasa, hasa huku kwetu huku wanapenda watumishi. Unakutana yuko na mtumishi, mtumishi anaanza kuwa yuko anafanya kazi pale, yeye kwa mfano anakuwa yuko na mtoto. Sasa mama mkwe anamwambia nipatie chai ama nisaidie nako ka kitu hapo. Sasa yeye anakuwa anajifanya bize, yani anajifanya bize kama haoni wala hasikii. Sasa kama hao wamama kabisa, au naweza nikasema hao wanakuwa wanatenda haki ama inakuwa ni
Hatendi haki hata kidogo, kwa sababu mama yako mkwe ni mama yako.
Unasikia ni mama. Ni mama kwa sababu gisi na wewe umezaliwa, gisi unapaswa kuheshimu mama yako na ndio gisi unapaswa kuheshimu mama yako mkwe. Unasikia? Ndio hivyo sasa unapaswa kama haumheshimu mama yako mkwe ni kama vile kumheshimu mama yako mzazi. Kwa sababu gisi mama yako amezaa, amekuzaa wewe na ndio gisi amemzaa wewe, haumtendei haki hata kidogo. Na kuna wengine wakazana wanakuwaga hivyo. Anasikia tu anamchukia. Kuna watu hawapendi kuishi na watu. Anapenda kuwa uhuru katika nyumba yake. Anataka mimi niishi na mume wangu tu. Hiyo kusema unaleta mama yako, umeleta binamu yako aisha, mimi sitaki. Kuna watu wako hivyo. Sio kusema ati mama mkwe. Anakwambia sitaki tu kuleta wa kwenu, nyinyi mnataka mimi na wewe na watoto zetu ambao tutakaozaa.
Basi.
Basi.
Sasa kama mwanamke kama huyo kweli unaona kama ni mwanamke mzuri, anakuwa anajua ni kitu gani ama anakuwa anajua umuhimu wa kwake yeye. Anatoka huko kwingine familia, anakuja kwingine familia.
Yeah.
Sasa unaona kama huyo mwanamke kweli anakuwa yuko na haki?
Naweza nikasema sio haki, lakini wengine upande kuna watu unaweza ukaleta nyumbani kwako wakaja wakawatenganisha, wakaja wakaleta ugomvi fulani katika jamii. Unaona, unaweza ukaleta si kuna binamu anataka kuteremka kama sisi Warundi, unaona?
Ndiyo.
Anasema kuna ndugu yangu anaishi milimani huko anataka kuja kusomea huko. Sasa tutampokea aishi hapa. Unakutana umempokea ila analeta matatizo nyumbani. Mpaka mke na mume wanataka kuachana.
Kuachana.
Sasa unasikia hiyo kwa sababu ya ndugu.
Kwa sababu ya ndugu.
Nafuna unakutana sasa kuna vitu vingine sio vizuri, ila kuna ukiangalia hakuna tatizo, ila kuna watu na wewe ukiwaleta nyumbani wanaweza kaleta matatizo.
Ndio.
Yeah.
Na ni kwa nini wanawake wengi wakazana niseme wanapenda kuita wamama zao wakwe ni wachawi?
Yeah, wanapenda kuifanya ila sio haki na sio vizuri. Mimi kama mwanamama nimeshaolewa, hata kama sina mama yangu mkwe, ila na wenye wako nao sio vizuri kuita mama yako mkwe. Kama hujamkamata iko na kuroga kivipi unamuita mrozi? Unaona? Sio haki na ni dhambi kabisa.
Kwa hao ambao wanakuwa wanapenda kunani kama kisi watu ambao kwa wanatufuatilia kwa muda, unaweza ukawaambia nini hasa sasa wakina mama wenyewe wanakuwa wako na tabia kama hizo?
Mimi naweza nikawaambia kwanza, we kina mama unapaswa kujua we ni nani katika jamii.
Ndiyo.
Unapaswa kwanza kujiheshimu, unaheshimu mume wako na njoo utakuwa uko unajenga. Na unaheshimu familia ya mume wako. Kwa sababu bila huyo mama yako mkwe hungempata huyo bwana.
Ndiyo.
Na ndio amekuzalia mume. Unasikia? Unapaswa kuheshimu familia ya mume wako, unajiheshimu na unaheshimu na majirani. Na ndio kila mtu atasema ule mwanamke kabisa anajenga. Unaona? Yeah.
Sana kuna kitu ambacho kina watu wanapenda kukisema sana. Unasikia kuhusu kitu niseme uchafu. Uko unanisikia?
Yeah.
Mwanamke anatoka huko kwao. Alikuwa anajishika vizuri sana.
Yeah.
Akikoga na paka poda. Yaani niseme tu alikuwa anajishika vizuri, lakini akishaolewa yeye na niseme na yani ni kuoga mara moja. Sasa kama kitu kama hicho cha uchafu kabisa kwa mwanamke inakuwa ni sahihi ama inaweza ikasababisha kweli yeye kudumu kwenye ndoa yake?
Yeah, hiyo ni tatizo kubwa sana. Na kuna mwanamama anaanza kawa anafanya hivyo kwa bila makusudi. Unakutana kazi zimemkuyania nyingi. Ndio ile sana unakutana ukiwa ungali kwenu, unakuwa nyumbani kwenu umekuwa na watumishi, unaona, umekuwa hauna ile kusema ngume upike ufanye, huna mtoto wa kukulilia eti unataka liziwa. Ila ukishaolewa kuna vitu afu unaolewa na nafasi hauna huo mtumishi wa kusaidia hizo kazi za ndani. Unaona, unakutana ule muda na kuna watu wakifika unakutana amezaa kwa mwaka kwa mwaka. Unakutana una katoto kadogo umeshabeba mimba nyingine. Yaani mimba inakuguza mpaka sasa unakosa hata ule muda wa kuoga. Unajisikia unajichukia kabisa. Unafuna kutana na kazi ni nyingi, ukorope, ufue, ufanye nini, ule muda wa kusema uoge, ujipe hiyo freshere, uende utembee, utautoa wapi?
Unaukosa.
Yani njoo kukutana hata na mtu amekujua ungali mwanamke asema, fulani, umemwona Efrazi? Unajua kisa angali kwa amekuwa mzuri, amekuwa kiana, angalia kisa ameshazeeka, Mungu wangu.
Ameshazeeka.
Kumbe kuolewa ndio hivi.
Unaona? Ni tatizo. Kwa sababu ya nini?
Inakuwa.
Wewe kama mwanaume ukiona mwanamke wangu kazi ni mingi, zimemkuyania mingi. Haisemi kama sitapika, haisemi kama sitamjali kama mume wangu, ila unaweza kusema kama nina huo uwezo, acha nifanye nini, nimletee mwanamke wa kumsaidia.
Ndio.
Unaona? Kwa sababu na yeye afanye nini, ajikamate vizuri. Unaona? Yaani usikuwe na mtoto umnyonyeshe, upike, ufue, kila kitu ni wewe. Unaona? Na kuna wengine unaona kama hauprotect ndoa yako, kwa hivyo kuna wengine wanaume unafuna kukutana wanaanza kwenda nje. Kwa sababu amemzoea Frazia akiwa na mafreshere, akiwa mzuri, akiwa smart.
Yuko smart.
Frazia wangali wanapendana, amekuwa anavaa hivi, yuko shosho, lakini hivi anakuwa akikuja nyumbani akutana na Frazia kwa mkitenge. Yaani sura imeharibika, imechafuka kabisa. Kwa sababu anasikia sana vile haumtii na ni anafika anaanza kwenda nje.
Nasikia umezungumzia hapo kuhusu yani mtu anakuwa anakosa muda kutokana na kazi za nyumbani ama kuzaazaa sana, nayo pia inaweza kusababisha anakuwa mchafu, si ndio hivyo?
Yeah. Yeah. Sijasema akuwa mchafu.
Anakosa basi mtu kisha kosa ule muda hata wa kuoga ni uchafu. Ushinde, yani uanze asubuhi mpaka jioni haujaoga, bado miguu ingali na sijui na yale majimaji ulikuwa unaosha masani au na nani, sinao ni uchafu pia.
Yeah. Huko mkazi. Hapana. Lakini naweza nikasema hivi, kila kitu ni kujipanga.
Ndio.
Unaona? Kuna mtu anaweza akasema mimi nina kazi mingi, ila mimi before nifanye kazi yoyote napasha kwenda kuoga, nijipe hiyo fresheri, nifanye kazi zangu.
Kuoga.
Kama vimie. Napasha kwenda kuoga saa 1 za asubuhi. Yaani nikisema leo nitashinda nyumbani, naanza kazi zote za ndani nikiwa niko smart.
Uko smart.
Hey. Yaani hata ukija nyumbani kwangu asubuhi unasema sasa mbona hizo fresheri, mbona umejipaka rouge à lèvres? Vipi unaenda wapi na wakati niko hapo?
Unaenda wapi?
Unaona? Kila kitu ni kujipanga. Unaweza kusema nina kazi mingi ila haijalishi. Unapaswa kubaki unaonekana uko mzuri mbele ya mume wako. Yeah.
Kwa wale ambao sasa unakutana iko na hiyo tabia, niseme ni tabia tu ya uchafu.
Sio vizuri.
Kama vile umesema anakuwa yuko mume wake anaona kweli mke wangu acha nimsaidie, naona kama hizi kazi zinasababisha kutojiacha, yani kujiachia, acha nimtafutie mtumishi. Lakini unakutana mtumishi yuko pale, ile tabia inakuwa iko pale. Sasa kwa wale kama wewe mama, unaweza ukawapatia wito gani?
Mimi na nikasema waache hiyo tabia, sio hata nzuri kabisa. Hai, yani waigeuze kabisa, kwa sababu kama hauwewe hauko mswafi, kuna vitu vingi unakuwa unaua. Unaona? Mimi najua ndoa mingi wameshaachana mke na mume kwa sababu ya tatizo.
Ndio.
Anakuambia mke wangu mimi ni mchafu. Mimi ndio maana nimeamua kutafuta nje. Kwa sababu ni mchafu, yani nikienda nyumbani nakutana safuria yani kwa mbele ya mlango, kwa sababu kwa gisi niingie mnyumba kila kitu kiko mbele ya mlango. Ye mwenyewe haogi. Unasikia? Nikisema tukalale hajaoga tokea asubuhi. Yani mimi nimeamua tuachane.
Anafika anamwacha hivyo.
Unasikia? Mwanamke anaanza alia, yeye anamwacha, anaanza alia anasema ni kwa sababu wao watoto wako, wewe kazi zote umezinitupiania, mbona kunitafutia mtumishi? Ila naweza nikasema hivi, mwanamama anajua ana hiyo tabia kabisa igeuze. Kila kitu ni mipangilio, ni kujipanga. Unaweza, hakuna kazi inaweza kuwa mingi. Amka mapema kama unajua una kazi nyingi, anza mapema kazi, ujipe hiyo fresheri, ufanane vizuri kama mwanamke.
Hapo hapo unataka kumaanisha kwamba kama mama anajitambua yeye ni mama. Yeye ni mama kabisa, lazima ajipangie ratiba yake.
Ya, ajipangie ratiba yake. Anajua kama mimi napasha kuamka saa 1 niende kuoga, nitie kwa hiyo maharage, nipike wali, nisukue hiyo, nikimaliza kupika nioshe hivyo vyombo, afu nikuwe smart tena, niingie ndani nitulie niangalie TV. Mume wangu akitoka kazini jioni anakutana nimetulia.
Na usafi wa mwanamke unaanzia wapi?
Kumwili. Yeah.
Hadi
Hadi mnyumba. Kumwili.
Okay, unaweza kukutana kuna wanawake kweli kwenye mwili wao, ama ukiwakuta barabarani unawakuta wako smart kabisa.
Yeah. Yeah.
Ile ukienda majumbani kwao unakutana
Yeah.
ni pabaya sana, yani nyumba mbaya, haina usafi, sijue, yani panakuwa tu hapatulii.
Ni
Kama wale wa mama kweli unaweza ukasema kama ni wasafi, kwa sababu unatuambia kwamba usafi wa mwanamke unaanzia kwenye mwili.
Unaanzia kwenye mwili ya, I know, kuna watu wana hiyo tabia, wanataka tu, wanajua uswafi ni kumwili tu. Unajua kusema akorope, usimwambie afaandae. Kuna watu nakutana fasi ya kuweka nguo zao garderobe, nakutana iko vurugu vurugu. Kwa sababu kwa gisa tafute nguo ni kukamata vitu vyote anatupa.
Anatupa
Na akitoka out anatoka kweli, ukimwona nje unajua ni mwanamke, ingia sasa ndani.
Kumbe.
Kumbe ni tatizo kubwa sana.
Na kuna wale ambao nakutana wanakuwa hawana begi, hawana zile kabati za kuwekea nguo. Yaani anawekaga kwenye
Basi kila mtu hana ile garderobe. Sio kila mtu awe nayo.
Oh.
Ila unaweza kuwa hauna nayo lakini ukatia kwenye ukaweza sasa kuzipanga, unaweza ukakatanika hata kitu kadogo ukapangia hizo nguo, sio mpaka uwe na hiyo nani.
Ukajua gisi tu ya kujipanga. Bona huyo usafi, kama tunazungumzia usafi, usafi unaweza ukasababisha kabisa matatizo kwenye familia ya mke na mume. Usafi. Unaweza ukasababisha kivipi? Yaani baba na mama kuvurugana ama kuleta vurugu kwenye familia.
Yeah, inaweza ikasababisha matatizo kwa sababu nishakwambia kuna watu tunaona, kama unakuwa umeolewa, unakuwa umekutana na huyu mwanaume, kila mtu ana tabia zake tofauti. Unaona? Kuna mtu ye kawaida yake ni mswafi kabisa. Ni mswafi. Ile unakutana mwanamke gisi umesema kuna wanamke yeo siwaulizi vitu ya uswafi. Unaona? Unafuna kutana yeye hawakutanishieko. Mwanaume anasema kwa nini hivi vitu umetia hapa? Mwanamke anakuambia, "Ewa, sasa vipi wewe? Hivi ndio vitu vya hatari. Hivi ndio vitu vya kusirikisha." Mwanaume anamwambia, "Hapana, mimi nataka uswafi." Mwanamke anakuambia hivi sio vitu vya hatari. Anaona sasa vile anaifanya big deal. Tena mwanaume yeye ni mswafi, kawaida yake ni mswafi. Unafaa ina mpaka unakutana inasababisha waachane. Kwa sababu kuna kitu hawako wanakutanishia hivyo.
Kwa sababu ya uchafu. Na kwa wale wanaume wanakutana anaoa mwanamke ni msafi, lakini mwanaume anamkuta ni mchafu. Sasa ile ya kutaka ili awaweze kuishi vizuri yeye na mume wake, yaani tuseme amweke mwa ile hali ya usafi. Kama mwanamke anaweza kuwa anatumia sauti gani ama maneno gani ili mume wake asione kwamba ile neno iko namwambia inamuumiza kwenye roho.
Ni ile kunyenyekea sasa kama mwanamke. Kwa jinsi mwanamke anapaswa kuwa, mwanamke ni wa kujishusha, si nimekwambia, unapaswa kujishusha, kunyenyekea mbele ya mume wako.
Ndio.
Unaona, unamwambia mume wangu, ai bwana, vitu kama hivi sio vizuri. Kama mimi ningali naolewa nilikuwa kuna vitu nimekuwa
Amupatani. Muelewani.
hatupatani, unaona. Kwa gisi mimi nilikuwa nataka napendelea kitu kote kangu kakue kamepangiwa vizuri. Yaani kama nimetia nguo hivi, sitaki nikutane hivi. Na kama nimetia hapa sitaki nikutane hapa. Yaani yeye akikuja anatafuta nguo anakutana zote zimesambaza.
Amesambaza.
Na anaona tu ni kawaida. Sasa najua mwanamke ataweza apangilie.
Kupanga.
Na hiyo sasa mimi nilikuwa nanitia hasira sana. Unaona, unakutana hatukutanishi kwa hicho kitu.
Hapo sasa ndo ulikuwa unatumia njia gani ili asiweze kuchukia?
Unaona? Yaani ya before nimekuwa nasirika kabisa mpaka nasikia sasa vile nataka nipandishe sauti ile nasikia kinyongo kabisa, lakini nasema acha ninyamaze tu. Namwambia ila hizi nguo sio ndio hizi umezikutana hivi. Unasikia? Unapaswa kuzirudisha. Unapaswa kuwa uswafi hapo. Unaona, naambia hivi. Si vitu vya kawaida tu. No, sio vitu vya kawaida. Vitu vinapaswa kuwa kama umevikutana hivi virudishe hivyo. Sio utie vitu hapo unakutana chini. Unakutana nguo viko chini. Wewe unakutana hatusikilizani mpaka hicho kitu namwambia pole pole mpaka kuna siku ameona hivi vitu mwanamke wangu hapendagi hivi vitu.
Hapendi
Unaona? Acha nikwenda nafanya kisa nataka mpaka sana yakazoea akakuwa kwa hiyo level yangu ya kuwa mswafi kupangilia gisi mimi vitu napenda kupangilia. Unaona?
Wewe nasikia ni vizuri, la kwa ule sasa mwanaume ambaye unakutana yeye kazi yake ni kugumuka tu. Yaani ukimwambia hichi anapinga, anasema. Kuna mwanaume ambaye unaweza ukanani ukamwambia kama kisu unasema, ukamwambia kwa utulivu, lakini akakwambia kama vile unamdharau. Sasa akisha kwambia hilo neno unasikia kwamba kama kwa mwanamke unaweza ukachukia, ukasikia kama labda nilikosea. Sasa njia gani hapo ndio sasa tunataka tujue na watu ambao wako wanatufuatilia sasa wa mama, kwa sababu Katika familia wa kila mwanamke ama kila ndoa iko na matatizo yake. Kwa hao wamama sasa ambao unaweza kukutana iko na hiyo tatizo, tunataka sasa neno gani ambalo ndio tuko tunatafuta hapo, ambalo anaweza katumia ili mume wake asione kweli kama labda nimwambie kitu asiseme kama nilimkwaza ama nilimchukiza kwa kumkejeli ama kumdharau.
Unajua, wanasema hivi neno samahani. Unaona wanaume najua wanapendelea kusema kama ukisema tu kidogo wanaona kama vile umemdharau. Ila mwanaume wote, wanaume wanakuaga na moyo mwepesi. Mwanaume ukianza kumwambia, ukianzisha neno samahani, hata awe mkali aje, Lazima atashuka.
Lazima atashuka.
Mwambie ila mume wangu samahani, umefanya makosa.
Ndio.
Unaona? Ila lakini hilo neno samahani sio kila mwanamke analiweza. Wanawake wengi wana ile sauti ya juu. Kawaida si wanawake tuko na sauti ya juu, ya kufoka, iko juu ya mwanaume. Ila mwanamke wewe jijue, jitambue, ukuwe mnyenyekevu, afu uanzishe kila siku samahani. Hata kama unajua wewe hakufanya hilo kosa, sema tu samahani.
Samahani.
Mwanaume atanyenyekea na atakuja kusikiliza.
Inakuwa inasaidia zaidi.
Inasaidia sana neno samahani.
Aya, tunashukuru. Niseme tu kwamba kwa sababu naona saa zinazidi kusonga mbele, niendelee kwanza kukushukuru kwa niseme ni mafundisho sijui ambayo unatupatia hapa kwa sababu kama watazamaji wetu wa JCTV ambao wako wanatufuata ama wanaendelea kutufuata sana sasa hichi kipindi cha wamama, nafikiri wanakuwa wako wanafaidika mengi, na kutokana na kipindi ambacho tumekifanya kwa siku ya leo, naona kwamba kuna kitu ambacho walikuwa hawakijui ila kwa siku ya leo wanakifahamu. Na kwa kumalizia sasa, kwa kumalizia kipindi chetu, ningependa utoe uwito ama ushauri. Ungetoa ushauri kwa wamama ambao unakutana kama sisi tulikuwa tumeanza kwa mama ambaye hajui umuhimu wake kwenye familia, yani hajitambui yeye ni nani kwenye familia, na kwa wale wamama ambao unakutana yeye mambo ya usafi usimuulize. Ndio mambo mawili ningetaka tu wapatie ushauri kama watazamaji wetu.
Kwanza niwashukuru. Kwa jinsi mmenialika.
Ndio.
Na ingine ushauri naweza nikasema tu, kina mama anapaswa jitambue ni nani. Kwa kina mama tuna umuhimu mkubwa sana. Sana zaidi ya sana, kwa sababu sisi ni Wakristo, tukiangalia katika Biblia si ndio tumemzaa Yesu. Ni kitu kikubwa sana. Sasa unapaswa ujitambue mwanamama ni nani. Unaona? Uwe mswafi, uwe mnyenyekevu mbele ya mume wako. Kitu cha kwanza. Unaona? Uwe mnyenyekevu, uwe mswafi, alafu uwe uoneshe upendo. Unaona? Sasa nikasema katika kile nikasema uwe gishinga nani. Unaona? Yeah. Kwa yani hata kila mtu akikuona aseme ule mwanamke kweli anajiheshimu. Jiheshimu, uheshimishe mume wako, uheshimishe hilo jina la kina mama.
Inakuwa ni vizuri. Basi tu nikushukuru, pia ni washukuru watazamaji wetu wa JCTV ambao kila siku mnaendelea kututizama. Nikwambie tu kwamba ama nikukumbushe tu kwamba kwenye maike ni Efrazi Bukuru, kitaka kumuita mamdogo utakuwa haujakosea. Vile vile ningewashukuru ambao waliweza kusababisha ili muweze kutusikia vema ama kutupata vema na kuweza kutuona vema. Sijamsahau mwenye alikuwa nyuma ya kamera ni Jedone, na fundi mitambo alikuwa ni Noah. Mimi napenda kumuita Papa Noah. Wote nikisema asante na shukurani. Pia nikisema tu kwenye comment yako usiwe unasahau kuweka nini swali. Kama una swali lolote lile ambao unaweza kuwa unajisikia kuuliza, andika hapo chini, tutakusomea alafu baadaye tunakujibu. Nikutakie kila laheri, siku nyingine tena, karibuni. Hujambo Pendwa, karibu kwenye kipindi chetu ambacho ni kipindi chenu pia. Je, kuna umuhimu wa mama katika familia? Ni kipindi ambacho kitasababisha mimi na wewe kuweza kufahamu mengi zaidi. Hivyo basi, usikose kufuatilia kipindi hiki. Ni ndani ya JCTV. Ni kipindi ambacho kimeandaliwa na mimi mwenyewe Bukuru Efrazi. Karibuni.